Maisha ya Kristo yanayofaa. Wakati natamani kuja hapa, nikawa namuuliza Mungu niseme kitu gani mahala pale. Mungu akawa ananiambia sema na kanisa maisha ya Kristo yanayofaa. Maisha ya Kristo yanayofaa. Kuishi maisha ya Kristo yanayofaa. Kumbe kunawezekana mtu akawa Mkristo akashindwa kuishi maisha yanayofaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba, ninakushukuru kwa neno hili katika jina la Yesu, amina. Wakati nimesema mahala hapa, kama unaandika unaweza kuongezea kitu kingine au mwenendo wa muumini unaofaa au unavyompasa kuenenda. Kama Mkristo lazima uishi maisha yanayofaa au mwenendo kama Mkristo yanayofaa ndani yako kama unavyoenenda. Kwa nini naongelea vitu hivi? Watu wengi ni Wakristo, mienendo imetofautiana namna wanavyoenenda. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini mwenendo wake haufanani na mtu aliyeokoka. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo kadhaa tutakwenda kuangalia na hatua chache tu ambazo Mungu amenipa kama hatua nne tu. Hatua ya kwanza ya maisha ya Kristo yanayofaa, usiwe kama uliye watenda dhambi, kama watenda dhambi. Yaani Mkristo ili aishi maisha yanayofaa asiwe kama watenda dhambi. Kwa nini tunasema watenda dhambi? Nadhani kabla hatujaokoka, kabla hatujaitwa na Bwana, sisi sote tuliishi maisha ambayo ya upaganini, lakini kwa sababu tumeokoka, inatupasa tuishi maisha yanayofaa kama Mkristo, maisha yasiyokuwa na dhambi, yasiyokuwa ya mtenda nini? Dhambi. Maisha ya mtenda dhambi yanamfanya mtu asifanane kama Kristo. Lazima kama mtu wa Mungu ujielewe na kujifahamu, ishi maisha yasiyomtenda dhambi, maisha ya Kristo, ya mtu anayeishi maisha ya Kristo asiwe mtenda nini? Mtenda dhambi. Kama hatendi dhambi, anamfanania Kristo na mwenendo wake unamfanania nani? Kristo. Kuna jamaa mmoja ambaye anajifunza kwake aliyeishi kama maisha ya Kristo. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Petro. Petro hata tembea yake ilimfanania nani? Kristo. Mwenendo wake ulimfanania nani? Kwa nini nasema hivi? Wakati Petro amekamatwa, Yesu amekamatwa, Petro ameenda, wamekaa pale, Yesu amefungwa, anaota moto. Wakati wako pale, Petro yupo amekaa na wenzake, watu walitokezea wakasema huyu anafanana na ni miongoni mwao. Petro alipoona mambo yametekemaa akataka kutoroka. Wakati anatoroka anatembea, wakasema angalia, hata tembea yake inamfanania, ni miongoni mwao. Kwa nini walifanania? Na hata mitume wa zamani waliishi maisha ya Kristo ya kufanania. Kwa nini walifanania? Na ndio maana leo tunaitwa Kristo, kwa sababu walifanania Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo na wewe kama mtakatifu wa Bwana, ili uishi maisha ya Kristo, lazima umfananie Yesu Kristo, mwenendo na tabia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kama mtakatifu wa Mungu, ili aishi maisha ya Kristo yasiyofaa, ayaache maisha yasiyofaa, aishi maisha ya Kristo, namna ya kuenenda kama Kristo. Lazima ufike mahala ni kutembea. Namba hatua ya pili ni kutembea katika upendo na usafi. Halo. Ili umfananie Kristo, ili uishi maisha ya Kristo, ni kutembea katika upendo na usafi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutembea katika upendo na nini? Na usafi. Maana mtu akiwa na upendo hatamchukia jirani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yule mmoja aliuliza swali la Sunday school sana, nimesikia vizuri sana. Anasema sasa kama sisi maadui yetu walioko tufanyeje? Lakini Mungu anasema mpende adui yako kama nafsi.
Maana mwenye upendo hana adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuishi maisha safi, mioyo yetu iwe salama ndani yetu tunapotembea, ili tuone utukufu wa Bwana na neema ya Bwana ikizidi kuonekana ndani yetu. Mungu azidi kudhihirisha, na Mungu akidhihirisha tutaona matendo makuu ya Bwana na nguvu ya Bwana itazidi kutembea mahali hapa. Wale waliotembea na Bwana, nguvu ya Bwana ilishuka ndani yao. Kila walipofika Bwana alionekana, Bwana akatenda matendo makuu ya pekee, ukuu wa Bwana ukashuka. Lazima tuishi na upendo ndani yetu, lazima tuwe safi katika maisha yetu. Watu tuliokoka tumeacha yale ya kale, sasa tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yote yamefanyaje? Yamepita. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mtu aje. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema,
Wote na haki na kweli.
Wote na haki na kweli.
Mstari wa 10, mkihakiki ni nini apendezavyo Bwana.
Mstari wa 10. Mkihakiki ni nini apendezacho Bwana.
Mstari wa 11, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa
11. Wala msishirikiane na matendo yasiyo zaa ya giza, bali muyakemee.
zaa ya giza, bali myakemee. Kemee. 12, Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
12. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
ni aibu hata kuyanena. 13.
13.
Lakini yote yaliyokemewa
Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru.
hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Maana kilichodhihirika ni nini?
Ni nuru. Ndivyo husema, amka wewe usinziaye,
Biblia husema wewe usinziaye ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
Bwana atusaidie sana. Neno linatuambia tusichangamane, tutoke pale gizani. Tumeokolewa watu wapendwa wa Bwana, tumetolewa huko, hatutakiwi kurudi tena. Na ndio maana Paulo anasema ya kale yamepita, sasa yamekuwa, na sisi ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Haturuhusiwi kuingia kule tulikotoka, huko tulishaondolewa. Na kama tumeondolewa, sasa tuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, tuishi maisha ya uhuru, maisha ya kumtumainia Bwana, ya kumtegemea Bwana, ambayo tunamiminika mbele za Bwana na kuona uwezo wa Bwana ndani yake na matendo makuu ya Bwana ndani ya maisha yetu yatazidi kuonekana, kwa sababu tumejitenga na dhambi, tumejitenga na maneno mabaya, tuko huru. Tukiwa huru tunaona utukufu wa Mungu ndani yetu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, mtu wa Bwana.